Wapenzi wa Precious Channel, kama mlivyojionea hicho ndicho ambacho kinaendelea nyumbani kwa Diamond huko Madale. Kama mlivyojionea hapo, mama yake, dada zake na watu wengine wakiwa wanaendelea kusherehekea. Kwa hiyo hicho ndicho kinaendelea na matukio mengine zaidi tutayaleta baadaye kadri mambo ambavyo yanazidi kuendelea. Hapa naomba niwakumbushe, hiki ni kipande cha matukio ambayo yalitokea kabla ya hii siku ambayo mmeiona. Zari alipakwa hina kama mnavyojionea hapa, ndio mambo yalianza hivi kwa ajili ya maandalizi ambacho mmekiona leo. Naombeni mtazame mpaka mwisho ili muweze kuyaona matokeo mengine ambayo yamepita ya jana na mengine tangia Zari amekuja nchini Tanzania. Naombeni mtazame mpaka mwisho na msisahau kusubscribe, ni muhimu sana ili matokeo yakija yasikupite. Subscribe.
Madam?
Hey Juju, what's up?
Nothing.
What is going on? Where's the food? We are starving.
The guy is coming.
You better come now. You know, because I am so hungry.
Mm-hmm.
And my baby must be hungry also.
Yeah.
What?
I'm snapping you.
Okay. I'm gonna snap myself.
For who?
For you. I like that. For who? For who? For what? For you. Yes. Niambie. Uh-huh. Uh-huh. Hey guys, what's up? What?
Nothing.
I'm working.
I can see.
I've got so many emails.
Mm-hmm.
Msikilize hapa Babu Tale, bosi wa Diamond, ambacho amekisema. Wapambe nuksi mpo mambo hayo.
Namuona Mama K, bi harusi mtarajiwa, jiko letu. Oh, hello.
Tupate break fupi tutazame hizi picha kidogo. Kwa wale ambao mlikuwa hamjaziona basi ndio kama hivi mjione hizi picha. Hizi. Alafu baada ya hiki kibreki kifupi msimuliaji na mimi nipumue kidogo alafu tunaendelea.
Wamejitahidi sana kulipigania penzi lao, wamelipigania kadri ambavyo wao wanaweza. Basi ndo kama unavyoona mambo ndo kama hivi. Endelea kutazama mpaka mwisho, na kama nilivyosema usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mambo mengine makubwa zaidi ambayo yanakuja hapa katika channel hii, na usitake kupitwa. Unaachije sasa kusubscribe? Precious Channel si ndo yenyewe, yaani kwa mastori ya town hapa ndo penyewe. Subscribe, tukutane baadaye. Kabla sijasahau, video iliyopita kama mmeweza kuiona, ambayo hamjaiona na mkaenda mkajionea, ni mwanadada ambaye vipindi vyake vitakuwa vikirushwa hapa katika channel yetu. Atakuwa akionyesha mambo mbalimbali ya urembo, na vile vile atakuwa akionyesha jinsi ya kupaka makeup, jinsi ya kutengeneza nyusi, jinsi ya kubandika kope. Na video iliyopita alionyesha kidogo, lakini hakutumia kamera nzuri. Kwa hiyo mtaweza kujionea vipindi ambavyo vinakuja. Atakuwa akiwa na kamera nzuri, mtaweza kujionea vizuri kabisa. Kwa hiyo kaeni tayari kwa wale ambao mnapenda hayo mambo, atakuwepo hapa kuonyesha mambo mengi zaidi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye hujui jinsi ya kujipaka makeup, utaweza kujifunza hapa pamoja na yeye, atakufundisha vitu mbalimbali. Hafahamu Kiswahili, lakini si lazima kwamba muelewe nini ambacho anakiongea. Utaweza kuona matendo ambayo anayafanya kwa watu kama mimi ambao hatujui Kiingereza, si mbaya, tutaweza kuona matendo. Mtu akiwa anatengeneza nyusi, anabandika kope, yani yale matendo tu unaweza ukaelewa, yani sio mpaka uelewe ambacho, yani usikie ambacho anakiongea. Kwa kuangalia tu unapata ule ujuzi wako mwenyewe, unaondoka na ujuzi, au sio? Kwa hiyo kuna kipande hapa kifupi, naombeni mkitazame kinamhusu yeye ili muweze kuona ni binti gani ambaye mtakuwa naye kwa muda wote akiwafundisha mambo ya kujipaka makeup. Huyu hapa.
I am so freaking excited to share my life with you guys. All I use on my face, honestly, is sometimes soap and water, but it's an unscented soap, and I use coconut oil. So those are good things that you can use to get some hydrated, clear skin. So let me just give you a quick rundown of the things that you will need. First, for your eyelashes, obviously you'll need some eyelashes. And I got these at the dollar store for $2. $2. You see that? Yes, yes, yes. We will need some tweezers, some eyelash glue, and this was only like $2 as well, and a pair of scissors. And that's all you will need for the eyelash application. Now for the eyebrows, you will need, well, what I have here is similar to like a Anastasia pomade, but this is actually by e.l.f. This was only maybe $3 in like their darkest color that I could find. Again, $3 for this. Concealer. Whenever using concealer, it should be at least 2 shades lighter than your actual complexion.
Kama mnavyojionea hapa, kaeni tayari kupata mambo mazuri kutoka kwa huyu binti.
And I have this Maybelline one. One day I will be a Maybelline girl.
Subscribe channel yake.
I need you all to know that.
Video iliyopita alicomment pale, mnaweza mkaona channel yake mkasubscribe ili na yeye azidi kuwapa mambo mazuri zaidi kwa kusubscribe channel yake.
I will be the face of Maybelline. And here it is here. Their concealer, their Fit Me, and this is in Cafe.
Lakini mambo yote yatakuwa yanawekwa pia hapa katika channel hii. Kwa hiyo kaeni tayari ili muweze kuenjoy kutoka kwa huyu dada.
This little tool here, I don't know what this is called, but it has this end, and it also has this end.
Ana vitu vizuri sana atashare na nyinyi, na kama mnavyojua dada kajitolea kuwapa mambo mazuri.
Boom, boom, boom.
Kwa nini usipate ujuzi kama huu ili na wewe kesho na kesho kutwa ukifungua sijui saluni yako au umeamua kupamba watu au kujipamba mwenyewe, unajua nini cha kufanya.
And I use both of these brushes to apply my, I use this one. Shoot. I use this one to apply my concealer.
Kupitia yeye utajua mambo mengi.
And then I use this one to blend my concealer.
Kaa pamoja nasi, subscribe Precious Channel, pia subscribe channel yake.
And then I use these fingers also to blend my concealer.
Kama nilivyowaambia mwanzo, hakutumia kamera nzuri hii mara ya kwanza, lakini video zinazofuata kamera ni nzuri na mtaweza kujionea vitu vizuri zaidi na mtajifunza vizuri zaidi.
So let's start with our eyebrow. So again, just make sure your face is good and clean and clear. Let me get close for you guys.
Subscribe pia channel yake. Kama mnavyojua mambo mazuri yanakuja.
So I'm just brushing my hair to just make sure that my eyebrows are good and brushed.
Kaa pamoja na Precious Channel, kaa pamoja na channel yake uweze kuenjoy zaidi. Tukutane baadaye. Bye.